Huwezi kulewa mapenzi kiasi hicho. Huwezi kulewa mapenzi kiasi hicho. Huyo mwanamke bila hela kesho analala mbele. Leo unafanya nini? Unachukua hela ulioingiza kwenye show za mwaka jana, una draw, unaenda kula bata Malawi, South Africa, Dubai. Hela ya kufanya promotion wasanii hakuna. Unashindwa kuita waandishi wa habari wakafanya mambo na watoto wakaenda hakuna. Alafu unasema Konde Gang, eh? Konde Gang Music Worldwide. Why? Anatufelisha Makonde, ningekuwa na uwezo ningeama kabila. Anatufelisha Makonde, ningekuwa na uwezo ningeama kabila.
Na hii ni PTV Tanzania.
Harmonize amefeli kwa mwendo anaoenda nao. Kwa sababu mimi namwangalia Harmonize yuko busy sana na mapenzi.
We.
Sasa hivi wasanii wake wanashindwa kuachia ngoma. Kili hajaachia ngoma, hajafanya show. Ibra hajaachia ngoma, hajafanya show. Ukienda kwa yule dada yetu mwingine anaitwa Angela, hajafanya show. Yani hata yeye alivyoenda kwa Diamond, muda aliotoka yeye na mafanikio aliyoyapata yana nafuu kuliko watoto wale anavyokuja kuwaacha leo. Huko ni kuwatupa, ni kuwabwaga, ni sawa sawa na wewe unanisaidia mimi robo, naizungusha napata kilo moja, unaniibia kilo moja. Ina maana msaada wako wa robo umefuta, hauna maana tena. Yani yeye anachokifanya sasa hivi ni kuwafelisha wale watoto. Harmonize ameshakwama. Sijui unanielewa? Yani lifestyle yake kwanza ukiangalia hata mzunguko wake wa sanaa, majina aliyokuwa nayo sasa hivi Harmonize, sijui unanielewa? Anamfukuzia Mwenyezi Mungu wake ambaye ana majina 99. Yaani wewe binadamu una majina zaidi ya 40. Yaani unamfuata Mungu ambaye ana majina 99. Sijui unanielewa? Ile ni tamaa na ni ujinga, kwa sababu jina lako wewe ni moja. Likija jina lingine watajisikia wanadamu jina la kukuita, lakini una majina kibao, mara sijui ng'ombe, mara sijui mbuzi, mara sijui Isa, mara yote wewe. Ile ni tamaa, anapotea yeye, sijui tembo, sijui nini, kula anafeli.
Tembo.
Harmonize anafeli kwa mwendole, mapenzi yamemlevya dogo. Wewe wasanii wako watano mpaka leo takribani kama mwaka hatusikii nyimbo. Ibra ameachia albamu au japosti, mtoto hajulikani anafanya nini, wewe umekaa tu unafanya nini? Alafu unasema Konde Gang, eh? Konde Gang Music Worldwide. Why? Unafanya vitu kama hivi na kuingia akilini. Harmonize anafeli, nendeni mkamwambie. Sio, unanielewa? Anafeli kwa sababu ni tegemezi na ni kioo chetu. Mimi hapa Rahim Kibega niko hapa Msakatonge General Supply, mambo yote na kila kitu, mambo ya bomba, everything is alright, mtanikuta hapa. Niko na wanangu, afu maisha yanaendelea. Mwambie Harmonize anafeli, mapenzi yanamchanganya.
We.
Yule ni mama, amuoe, amweke ndani, alee maisha, amfungulie biashara, awe bize na sanaa. Anachukua Kajala, anachukua Paula, anaenda kula nao bata. Hela ya kufanya promotion wasanii hakuna. Unashindwa kuita waandishi wa habari wakafanya mambo na watoto wakaenda hakuna. Mbona Diamond alikuwa anatoa pesa, anaita hadi waandishi wa nje wanakuja kufanya vitu na Harmonize, wanampush mpaka amefikia pale. Anachokifanya wale watoto anawaua, kwa sababu mwisho wa siku Harmonize wale watoto wakija wakichukuliwa wakaanza kung'ara vizuri, yeye Harmonize atazunguka kwa wale watu wanaowafahamu, ma DJ, watangazaji, mashabiki, atawatilia nongwa ili kuwazima.
Ili kuwazima.
Hayo ndio maisha ya Tanzania.
Wazima.
Kwa hiyo anachokifanya Harmonize hajasaidia na hana hata saini, sio ni tu msaada wake. Sijui unanielewa? Yaani alichokilalamika kwa Diamond, yeye anakuja kukifanya mara nne yake. Yaani amerogwa na mapenzi yashamchanganya. Sijui katundikwa wapi. Yule mama yule alokuwa naye anampeleka yule kama mtoto wake.
We.
Sijui unanielewa? Yaani Harmonize anapelekwa yule na kama mtoto wake. Kwa sababu mimi nimemkuta Kajala yuko na P-Funk, mimi akili haijakuwa.
Bado young.
Unanielewa? Mimi akili haijakuwa. Yule yuko pale, huyo P-Funk akisimama sasa hivi mimi namwamkia.
Shikamoo.
Shikamoo, ni mtu mzima tayari, amepevuka, anajua maisha ni nini. Sijui unanielewa? Leo anakuja anaganda na yule mama. Huwezi kulewa mapenzi kiasi hicho. Huyo mwanamke bila hela kesho analala mbele. Leo unafanya nini? Unachukua hela ulioingiza kwenye show za mwaka jana, una draw, unaenda kula bata Malawi, South Africa, Dubai, Marekani na mtoto wa kike. Yaani afadhali yule mzungu, yule mzungu amemsaidia yule Harmonize. Ajawa kama Kajala, Kajala mchumaji. Kajala ni mchumaji. Yule mzungu hajachuma. Yule mzungu alikuwa anampushi penye tatizo anasovu, maisha yanaenda. Leo amepata shilingi 2000, anamwona yule mzungu fucking. Sasa wewe leo hii nikuulize wewe kweli Ibra unayemwona wewe kwenye TV aje hapa asimame akwambie brother ninunulie soda. Ukiangalia chini ana Supra, ana jeans Levi's, ana beli Nike kali. Ukiuliza vyote utaambiwa hivi nilinunuliwa kwenye show tuliokaenda kufanya na Harmonize Mtwara. Ushamuuliza show hizo ushai kwenda kufanya hata India?
Ibra.
Hata Nigeria?
Ibra hajawahi kufika huko.
Hata Kenya.
Ibra hajawahi kwenda?
Mimi sijaona show ya Ibra kokote zaidi ya kumuona anaenda kufanya Mtwara na kwenye vishow vya hapa hapa ambavyo vya kudundia dundia. Sasa najiuliza Harmonize anahofu nini? Atafunikwa? Atazidiwa? Atafanya nini?
Jamaa anasema kwamba Harmonize alitakiwa kwanza ajipange yeye kwenye mziki wala sio kusimamia vijana.
Yaani yeye alitakiwa ajisimamie kwanza yeye. Ndo maana ya kukuambia neno langu la kwanza kwamba Harmonize bado mdogo, ana utajiri wa kuwazidi wanaomsimamia, ana upeo wa kuwazidi wanaomuongoza. Yaani ana kikubwa cha kuwazidi walokuwa. Kwa hiyo maana yake ibidi atulie wasikilize nani wakubwa. Lakini wanachokifanya Harmonize watu wanashindwa kumwambia ni sawa sana. Mimi labda nakuja kwako studio na rekodi nyimbo, nyimbo ikiwa mbovu nakuja kukusikilizisha wewe. Nikikusikilizisha wewe kuna namna mbili, unaweza ukaniambia mi ukweli bwana, hii Kibega hii nyimbo mbovu, na unaweza ukaniambia da Kibega nyimbo kali sana hii. Kwa hiyo pale inategemea natoka na lipi.
Wale vijana hivi, ngoja kwanza. Ulishawahi kupita mtaani ukasikia ngoma ya Ibra?
Sijasikia nyimbo yoyote ya Ibra.
We.
Sijasikia nyimbo yoyote ya Ibra mtaani, isipokuwa nina nyimbo za Ibra ambazo ni mbili. Nilizitafuta mimi baada ya kujua kuna artist anaitwa nani? Ibra Chinga.
Chinga.
Nikachukulia ile this is my blood ama vipi eh? Lazima nimpe nini support, si unajua eh? Nikatafuta nyimbo zake, sio kwamba labda nimezisikia ziwe nzuri ziwe mbaya, nitachukua kwa sababu anasema mkono wa mtoto ukikatwa ukinyea ufanyaje? Au katu. Yule ni ndugu yangu, afanye kibaya kizuri nitabeba, ila nitakuja nitamwambia hizo nyimbo ninazo. Ila sijawahi kupita mtaani nikasikia inapigwa nyimbo, sijui hata redio.
Ngoma ya Ibra?
Hata redio wewe unasikia wapi? Mbona tunaongea unafiki? Mimi niko hapa Msakatonge, walete. Umesikia wapi?
Ngoma ya Ibra.
Ndio, umesikia wapi?
Eh?
Umesikia wapi? Umeisikia wapi? Sio Ibra, Angela, sijui nani, sijui Harmonize anatufelisha hadi ndugu zake, kwa sababu tulikuwa tunategemea hatua nyingine, sijui unanielewa. Apate sehemu akae vizuri, asapoti watu, maisha endelee. Hatuangalii ukabila, tunaangalia undugu.
Au sio?
Yaani ukweli uko hivyo. Kwa hiyo ajue kwamba wale watoto watakachofikia watabebwa na watu ambao wana invest mziki, wako kwa ajili ya biashara ya mziki, inawalipa. Watawachukua wale watoto watawaweka. Bro, wakishaweka kwenye line watoto wanasimama, ukiingia huku top 20, ukiingia huku top 10, ukiingia huku top 5, watoto wanapiga matua, wanakula matuzo ya ajabu. Yeye yuko hapa anahangaika na Kajala. Mama ana miaka 48, utamuendesha mtoto wa miaka 28. Uongo huo. Tusiongopeane. Huo ni uongo.
Ibra aliachia albamu yake. Hivi unafahamu albamu ya Ibra?
Ana albamu Ibra?
Alitoa.
Iko wapi? Iko wapi albamu ya Ibra?
Mtandaoni?
Iko mtandaoni, inafanya nini albamu iwe kwa mashabiki mtandaoni, atailipa nani? We vipi bro, ndo maana nakwambia Harmonize yule umaskini anaurudisha. Si unanielewa? Anarudisha. Yule maskini anarudisha. Harmonize nimeshakwambia kwa mwendo ule. Sikio nilikwambia, ulinioji pale. Nikakwambia huyu jamaa kwa mwendo huu anaoenda nao anafeli, leo yuko busy na mapenzi. Sina maana mapenzi anachagua umri, hapana. Msininukuu vibaya. Ila ninachozungumzia ni asilimia chache mzee kumwendesha mtoto au mtu mkubwa kumuongoza nani, au mtoto kumuongoza nani? Mtu mkubwa.
Una ugomvi na Harmonize?
Mimi sijawahi kukutana naye. Mimi nimezaliwa Mtwara mjini center yani, au vipi? Ndege zinaingia, meli zinaingia, napokea. Yeye kazaliwa kijijini Kitoli, sijawahi kukutana naye. Kwa hiyo simjui. Ila kinachombeba ni Rajabu Makonde.
Unaipa
Ukiniuliza mimi Makonde, basi nachukulia kama ndugu yangu.
Kwa kumalizia, unaipa asilimia ngapi ile Konde Gang?
Konde Gang mpaka sasa hivi kiukweli naweza nikasema labda naipa tu 30% ya jina. Yaani kwamba hata ikifa jina litabaki kubaki kwamba ilikuwepo Konde Gang. Kwa hiyo ile 30% na hilo jina sio la mambo mengine tena. Hapo shughuli imeisha.
Mambo yameisha.
Mambo yameisha. Awe makini kwa sababu upande wa pili anayeona yeye kama ndo anampenda yule mwanamke, inawezekana ndio chanzo cha kuja kuharibu yote, inawezekana pia yeye akawa shushushu, inawezekana pia yeye ndo akawa chawa wa watu ambao hawapendi mafanikio ya Harmonize, kwa sababu Harmonize ni mtoto mdogo, hamna watu wakubwa kumweka chini wakamwambia.
Kuna kina jembe ni jembe.
Hao wenyewe hao inawezekana pia wakawa, ndio maana nimekuambia inawezekana pia wakawa ni chanzo, kwa sababu unajua jembe ni jembe, Harmonize anaishi naye katika mikataba ya kazi. Unajua mapungufu ya Harmonize, jembe anayachukuliaje? Je, jembe ni jembe anaweza kumwambia Harmonize? Management ni kitu, management ni taaluma, unanielewa? Manager, sijui unanielewa? Mimi ndo bosi wake. Si unanielewa?
Msanii ndio boss.
Manager, msanii ndo bosi wake. Manager ni taaluma, ataleta mipango. Kinachotakiwa mimi nifuate utaratibu, kanuni, sheria zote za management. Hata kama ni ndugu yangu, ni mheshimu. Brother, hiki kimeingia kitoki, sawa mdogo wangu. Hiki kimeingia kinatoka, sawa.
Nisivimbe. Sasa unajua Jembe ni Jembe Harmonize, madhaifu ya Harmonize Jembe ni Jembe anaishi nayo vipi? Wewe unajua?
Inasemekana
Anawezekana Harmonize kama mapungufu yake Jembe ni Jembe anashindwa kumwambia kwa kuamini jinsi anavyoishi, labda watahitilafiana, alafu mwisho wa siku anachokitumia Jembe ni Jembe, mtoto mwachie wembe umkate atajifunza.
Au sio?
Au unalionaje?
Wanaitwaje hapa?
Hapa Msakatonge General Supply, ukimtaka K Business unanikuta hapa Sure Boy, washua wale kule ndani wana enjoy maisha. Hatuna mambo mengi, amini kwamba Respect brother, respect sana.
Pamoja sana Kibega. Rahim.
Sema nimeumia sana Harmonize da, anatufelisha wa Makonde, ningekuwa na uwezo ningeama kabila.
Yao, naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.